Bwana Yesu apewe sifa. Wanafamilia, watu wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ninakukaribisha kwenye mwongozo wa maombi ya mfungo wa siku 21, na leo ikiwa ni siku yetu ya pili, na tunafahamu kwamba katika maombi haya tuna agenda moja tu ya kumsihi Mungu kwamba atupe viwango vipya katika maisha yetu. Mungu afanye jambo jipya kwenye maisha yako. Mungu akupeleke viwango vingine. Tunamdai Mungu viwango vingine kwenye maisha yako. Tunamdai Mungu viwango vingine kwenye afya yako. Tunamdai Mungu viwango vipya kwenye uchumi wako. Tunamdai Mungu viwango vipya kwa watoto wako. Tunamdai Mungu new level and new season katika maisha yako. Lakini maombi yetu haya tunayalimiti ndani ya mwaka huu, kwamba tunamwambia Mungu kama Mungu aishivyo hatutamaliza mwaka na hali fulani. Kwa mfano, kama mtu umekuwa unatafuta mtoto kwa muda mrefu, lengo la maombi haya ni kumwambia Mungu, kama wewe Mungu uishivyo, sitamaliza huu mwaka nikiwa sio mjamzito. Kama wewe Mungu uishivyo, sitamaliza mwaka nikiwa sina kazi. Kama vile wewe Mungu uishivyo, sitamaliza mwaka nikiwa sijapandishwa cheo. Kama Mungu aishivyo, sitamaliza mwaka nikiwa sijaanza ujenzi kule site kwangu. Kama Mungu aishivyo, watoto wangu hawatamaliza mwaka wakiwa na tabia walizo nazo. Kama Mungu aishivyo, elimu ya watoto wangu na matokeo yao hayatakuwa vile ambavyo yalikuwa last time. Manake kama yalikuwa mabaya, kama Mungu aishivyo, matokeo yako ya watoto wako sasa yatakuwa mazuri. Kwa hiyo ni maombi ambayo yanamtaka Mungu afanye kitu cha tofauti kabla mwaka haujaisha. Kwa hiyo tumalize mwaka tukiwa watu wengine. Pengine umekuwa na magonjwa ambayo yamekutesa kwa muda mrefu. Mwambie Mungu, ninakuamini, kama wewe uishivyo, sitamaliza mwaka nikiwa niko hapa kitandani. Sitamaliza mwaka nikiwa siwezi kutembea. Sitamaliza mwaka hii biashara ikiwa hivi hivi ilivyo. Kama Mungu aishivyo, utamaliza mwaka biashara yako ikiwa kwenye viwango vipya. Kuna milango mikubwa ambayo inaenda kufunguka kwako. Sasa hayo ndio maombi ambayo sisi tunamwamini Mungu, na ninakusihi msikilizaji ambao unanisikiliza uamini pamoja nasi. Siku hizi 21 tunamsihi Mungu. Maandiko yanasema kabisa ya kwamba mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Tunapofunga na kuomba ni kumwonyesha Mungu kiu yetu, haja yetu, mzigo tulio nao, hamu tulio nayo ya kutamani kumuona akitutendea mambo. Sasa katika viwango vipi ambavyo Mungu anatupeleka, katika new level na new season ambazo Mungu anatupeleka, na ndicho ninachokiamini ya kwamba hakika wewe ambaye unanisikiliza, kuna viwango vipya, kuna majira mapya, kuna kitu kipya kitafanyika kwenye maisha yako. Yaani nataka uamini hivyo pamoja nami. Mimi ninaona hivyo moyoni mwangu, ninaona hivyo ya kwamba kuna jambo litatendeka kwenye maisha yako kabla huu mwaka hujaisha, ambalo hilo jambo linaenda kubadilisha historia ya maisha yako, historia ya uchumi wako. Kuna jambo litatendeka kwenye ndoa yako. Sema hapana, usiseme mtumishi, hapana, hii ndoa yangu huijui, imekaa hivi miaka yote, haujui. Nataka nikuambie Mungu atafanya jambo jipya. Tumpe Mungu nafasi. Wewe mpe Mungu nafasi. Na Mungu anapewaje nafasi? Ni kwa kuamini tu. Kwa kumwamini tu Mungu kwamba ninakuruhusu sasa uintervene, ninakuruhusu sasa ufanye jambo jipya. Mungu mpe nafasi. Wacha kulalamika. Sasa nataka nikwambie vitu vichache sana ambavyo vinaweza kukusaidia katika safari hii ya viwango vipya. Na nitakupa habari mbili. Ya kwanza ni kutoka Marko, lakini ya pili ni kutoka Luka. Na hii ya Marko ama hii ya Luka, Luka sura ya 5 mstari ule wa 5, maandiko yanasema, Simoni akajibu akamwambia, Bwana, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako, kwa neno lako, kwa neno lako nitazishusha nyavu. Kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Embu fikiri jambo la ajabu. Hii ni new level.
Ilikuwa ni new level na season mpya kwa wakina Simon. Walikuwa wanavua samaki na walivua usiku kucha, hawakupata chochote. Usiku kucha hawakupata chochote. Yesu akaja akawaomba zile mitumbwi zao na mashua zao, akahubiria. Akamaliza. Alipomaliza kuhubiria, ina maana saa hiyo ilikuwa labda ni mchana au ni saa ngapi asubuhi. Alipomaliza kuhubiria akamwambia Simon, sasa chukueni hizi mashua zenu hizi ambazo mnavulia, pelekeni kule mkavue. Peleka nyavu, weka nyavu, shusha nyavu mpaka kwenye kilindi kabisa. Simon akasema, sisi tumehangaika usiku kucha hatujapata chochote. Hatujapata chochote. Tumehangaika usiku, na unajua samaki wanapatikana usiku. Samaki hawapatikani asubuhi wala hawapatikani mchana. Lakini Simon alikuwa na siri ya ajabu sana. Alikuwa na siri ya kuamini neno la Mungu. Alikuwa na siri ya kumwamini Yesu. Ana siri ya kuamini kwamba hata kama mimi nimehangaika usiku kucha nikashindwa, hata kama mimi kwa elimu yangu na usiku kucha ambapo ndipo utaratibu wa samaki kupatikana, lakini usiku kucha sijapata. Alikuwa anajua kwa neno la Kristo mambo yanaweza kubadilika. Kwa neno la Kristo anaweza akaenda viwango vingine. Ndio maana akasema sasa kwa neno lako, kwa neno lako. Katika majira haya hebu tufanye kwa neno la Kristo. Kwa sababu kuna mtu unanisikia unasema, mtumishi, mimi tangu Januari imeanza mpaka leo sijapata kitu. Mimi tangu Januari imeanza mpaka leo sijapata huyo mchumba mwenyewe. Mimi tangu Januari imeanza mpaka leo hiyo kazi yenyewe sijaipata. Mimi tangu Januari imeanza mpaka leo ni mwezi wa 10 na wa 10, hii biashara iko hivi hivi. Mimi tangu Januari imeanza mpaka leo hakuna chochote nilichokipata. Yesu anasema shusha nyavu. Unachotakiwa ni kuamini neno la Kristo. Amini. Ninaposema kuna viwango vipya, kuna new level, kuna new dimension. Ninaposema ya kwamba Mungu anaenda kufanya jambo jipya, ninaposema ya kwamba hautamaliza mwaka ukiwa hivyo ulivyo, ninaposema kwamba Mungu anaweza kubadilisha historia ya maisha yako kabla mwaka huu haijaisha, hebu amini pamoja nami. Sio kipindi cha maswali. Kipindi cha Mungu kukupeleka viwango vingine sio kipindi cha wewe kuwa na maswali mengi na kupinga na ubishi. Ni kipindi cha kuamini neno la Mungu na kuchukua hatua. Ukiambiwa sasa hivi tunapoomba, chukua CV zako, peleka tena huko kwenye makampuni kaombe kazi. Usiseme nilishaenda na pale, nikaenda na pale. Hapana. Ulipofanya ukiwa peke yako ni tofauti na unapofanya kwa maagizo ya Roho Mtakatifu. Ni tofauti na unapofanya kwa maagizo ya kimungu. Usiseme sitaki tena hayo mambo ya mahusiano, sitaki tena kwa habari ya haki, sitaki, sifuatilii tena hiki na kile. Hapana. Ulifanya wakati huo kwa jitihada zako. Na maandiko yanasema kwa nguvu hakuna atakayeshinda, lakini kwa neno la Kristo tutashinda. Kwake tunashinda na zaidi ya kushinda. Sasa haya ni majira mengine, hii ni nyakati mpya. Muombe Mungu akupe kuamini neno lake. Ndani yako uliamini neno, hupaswi kuwa unapingana na neno. Sasa ni nini ambacho nitaka kusema pia kwenye Marko 5 mstari ule wa Marko 5 mstari wa 35. Maandiko yanasema hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Mstari wa 36. Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Usiogope, amini tu. Hebu angalia hiyo kanuni ilivyo rahisi sana. Ni kanuni ya kutokuogopa na kuamini. Usiogope, amini. Acha maswali, acha mashaka, acha hofu, acha mazoea, acha ubishi. Mungu anaposema kuna kitu kinaenda kutokea kwako, acha ubishi. Acha kusema unajua, hapana, amekufa, ananuka, hawezi tena. Yesu anasema no, no, no. Mnajua haiwezekani. Kwenu mnajua haiwezekani. Kwenu mnajua vitu havitainuka tena. Kwenu mnajua hata amka tena, huyo ameshakufa. Lakini sikiliza neno la Bwana. Mungu anasema nini na wewe kwa ajili ya hali ulio nayo? Mungu amesema usiogope. Mungu amesema amini tu. Sasa Mungu amesema hivyo, acha mashaka. Acha mashaka, usiogope. Kuna mtu unanisikia unasema, yani mimi haiwezekani tena, haifai tena, sitaweza tena, sitainuka tena, na kama ni uteuzi umepita, na kama ni watu kupandishwa cheo wameshapandishwa, Na kama ni watu kukosa wamesha majibu wameshapewa, hakuna tena kinachowezekana. Sikiliza mtu wa Mungu, amini, amini. Neno la Mungu linaweza kugeuza mambo, linaweza kugeuza mazingira. Sasa shida iko wapi watu wasipokee miujiza yao? Hofu. Watu hawaamini, watu wana hofu.
Yesu anamwambia usiogope, amini. Nataka uondoe hofu ndani yako. Mwambie Mungu, niondolee hofu, nipe kuamini. Kama kuna kitu cha kuomba leo, mwambie Mungu, naomba uniondolee hofu na mashaka niliyo nayo juu ya utendaji kazi wako. Niondolee hofu na mashaka niliyo nayo juu ya kukuamini wewe. Niondolee hofu na mashaka, nipe kuamini neno lako, nipe kuona neno lako likitimia na kudhihirika katika maisha yangu. Na ndani yako uamini wewe, uchukue tu, kazi yako ni kuamini na kuchukua hatua. Fanya unachotakiwa kufanya, fanya kile kilicho sahihi. Kama ni biashara yako wewe fanya, lakini usiogope, amini Mungu anakwenda kubadilisha maisha yako. Nakutakia baraka, nakutakia neema, nakutakia kibali cha Mungu kwenye maisha yako, nakutakia viwango vipya. Tunapokwenda kwenye viwango vipya, tunapokwenda kwenye new level, tunapokwenda kwenye new season, Mungu akupe kutokuogopa. Mungu akuondolee hofu, Mungu akuondolee mashaka, Mungu akupe kuamini neno lake ya kwamba hakika mambo mapya yanakwenda kuzaliwa. Maandiko yanasema nitafanya jambo jipya. Usiwe na hofu, usiwe na mashaka, amini na Mungu anaenda kukusaidia na Mungu anaenda kukuinua. Nakutakia neema na kibali cha Mungu juu ya maisha yako, na mambo mapya yakazaliwe kwako, vitu vipya vikatokee, viwango vipya, new level na new season zitokee katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Wale ambao mko Dar es Salaam, tafadhali naomba Ijumaa na Jumamosi ya wiki hii saa 10 kamili, kila Ijumaa na Jumamosi tunakutana kwenye hema la maombi ya ukombozi wa familia kuomba pamoja pale Sinza kwa Remi. Unakuja mpaka Sinza kwa Remi, utaiona Azania Hotel, utashuka na ile barabara ya Azania Hotel na mbele yako utaona hema la maombi saa 10 jioni mpaka saa 1 usiku kila Ijumaa na Jumamosi. Karibu tuombe pamoja. Lakini wewe ambaye uko mbali na pengine hauko kwenye magrupu yetu ya WhatsApp na ungetamani kuwa kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, naomba tafadhali nitumie ujumbe kwenye namba 0718 511417, 0718 511417. Share ujumbe huu kwa watu wengine ambao unaona watatiwa moyo, hofu itaondoka, mashaka yataondoka na watamwamini Mungu. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme, na kutakia baraka na kibali cha Bwana. Amen.